Mabenki yetu, anzisheni utaratibu wa kuweka dhamana, kuweka madini ya wananchi. Nunueni dhahabu ili hao wananchi baada ya kuhangaika nenda kwenye minada ambako analaliwa laliwa, aende benki ahifadhi kule, baada ya kuleta fedha aweke madini yake, atakuja kuchukua mwakani nayo itaongezeka thamani. Kwa nitoe wito kwa mabenki, badilikeni, pokeeni madini, anzisheni hicho kitengo cha kupokea madini, dhahabu wekeni. Tumekutana na mjasiriamali mmoja pale, Mheshimiwa Diwani, ameeleza vizuri sana na ameeleza eneo hili lingekuwa limeshaanzishwa kwenye mabenki lingekuwa zuri. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu Benki Kuu, pamoja na maelezo yote hayo, kaa na mabenki yako ya biashara, kaeni, anzisheni utaratibu wa kupokea dhahabu kwenye, ili wachimbaji wadogo akichimba akipata gramu zake 3 4 akimbize benki kwenda kuweka pale kama fedha, badala ya fedha anaweka madini yake. Siku ya siku akija akiona bei mzuri anakuja anachukua hela ya thamani hiyo. Anaweza kujiwekea akiba ya kununua mitambo, kusomesha wadogo, kusomesha wanawe siku anayotaka yeye, kwa sababu dhamana yake, madini yake iko benki. Hiyo ndio faida. Kwa hiyo anzisheni mfumo hiyo watu wa mabenki, ili wananchi waweze kunufaika na mfumo wetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wizara pia tunasikitika katika kadhia ambayo wanaipata wananchi wale wenye nyumba zaidi ya 800 ambao nyumba zao zimepasuka kutokana na mitetemo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanyika kutokana na mgodi wa GGM. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishatoa maelekezo, tathmini ilishafanyika na taasisi yetu ya GST, lakini baadaye GGM nao waliamua kuweka uchunguzi mwingine kupitia kampuni au taasisi ya Biko, na hatimaye walipopata ripoti ya GST ambayo ni ya taasisi ya serikali, walikataa matokeo ya ripoti ile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipofika wizarani pamoja na waheshimiwa manaibu waziri wenzangu, tulikaa tukasema haiwezekani. Taasisi inayotambulika katika kufanya tathmini hiyo ni taasisi hii ya serikali ya GST, ambayo ndiyo wenye taaluma za masuala ya mitetemo na matetemeko. Niliunda timu nyingine tena, nikasema ili kuwapa fursa GST watakaa tena na wataalamu wale wa Biko na kuunda timu moja ili kuweza kujua damage au madhara ambayo yamejitokeza katika majengo haya yaliyoko Katoma na Nyamalembo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende tu kusema tarehe 9 mwezi wa 8 timu hiyo ambayo niliunda iliniletea ripoti na wenyewe walithibitisha pasipo shaka kwamba shughuli za ulipuaji ambazo zilikuwa zikifanywa na GGM zilichangia pia katika masuala hayo ya mpasuko kwa nyumba hizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilimwagiza Katibu Mkuu tarehe 27 mwezi wa 8 aliwaandikia GGM kuwaelekeza kwa kuwapa siku 30 wawe wametekeleza na kukaa na wananchi ili kuweza kuona ni kwa namna gani wataweza kufidiwa kutokana na athari hizo zilizojitokeza katika nyumba zao kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Geita wamejibu barua hiyo kwa kudai kwamba wamechelewa kupata barua yetu. Wamepata barua tarehe 24 Septemba. Wameomba siku 30. Wameomba siku 30 mpaka tarehe 24 Oktoba. Na mimi nimeiridhia, si ndio? By tarehe 24 mwezi Oktoba hapata kuwa tena na msalie mtume. Ninachowataka GGM ni kutekeleza tu, na nataka wananchi waweze kuwa wamelipwa na wasitafute kisingizio chochote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme jambo hili. Kwa nini Geita iko hivi? Geita imeonewa. Geita na utajiri imeonewa. Geita ilikuwa ni chaka la majambazi. Wezi wa rasilimali walikuwa wanatumia Geita. Wababe walikuwa wanakuja Geita kuchukua rasilimali, wanaondoka nazo. Geita inaachwa imepauka. Lakini wakati huu wizi, ujambazi, mali ya umma kwenye mkoa wa Geita zilipendwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu yeyote akiondoka na mali hapa, hata juzi niliambiwa mahali kwamba aliyechukua hela ni marehemu, nikasema siamini kama ni marehemu mpaka nipate cheti cha kifo. Uchungu huu wa Mheshimiwa Rais, hata hawa hawapendi wezi, hawapendi Geita iwe hivi.
Lakini maonyesho haya ni mwanzo wa kimapinduzi wa Geita mpya ya dhahabu umeanza.